Shemeji, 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 tumetoka kuzungumza na Kigelegele Yanga, amesema bana, hapa ndo moyo wake ulipo. Mama Tunu, asalamu alaikum.
Yes. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Heri.
Hatimaye bana.
Ya, hatimaye tunamshukuru Allah.
Labda pengine ambao hawakufahamu kwa majina yako halisi unaitwa nani?
Mimi naitwa Kuruthum Mohamed Othman Mbogo.
Kuruthum aka Mama Tunu.
Mama Tunu, yes.
Kwanza nikupongeze sana kwa kuwa na moyo wa ustamilivu wa kuishi na Kigelegele Yanga, kwa sababu ni mtu ambaye anasafiri kila leo, ni mtu ambaye Yanga ilipo na yeye yupo. Watu wakajiuliza sasa Kigelegele ana familia, anaishije na familia?
Yeah. Ni kweli, shukran sana kwa pongezi zako, lakini mimi naamini hii ni ndoa, kwa hiyo uvumilivu ni lazima, kwa sababu unapozungumzia ndoa unazungumzia jambo la heri, jambo zuri, na unaambiwa hakuna jema ambalo halina mitihani. Ehe, kila jema lina kafara yake. Ama tukiweka vizuri, kila zuri lina gharama zake. Kwa hiyo uvumilivu.
Lakini mwanzo uvumilivu shemu ulikushinda.
Kama binadamu of course kuna vitu ambavyo sometimes moyo kidogo unakuwa kama binadamu of course uvumilivu ulinishinda, ni kweli.
Uvumilivu ukaona sasa huyu Kigelegele jamani. Kitu gani hasa ambacho kilikupelekea kuona mume wangu huyu kabadilika
Unajua unapokuwa na mtu wako unakuwa unamjua vizuri sana, na bahati nzuri mimi Mr. hapa tumekutana muda mrefu kidogo, kwa hiyo unamjua vizuri. Nakumbuka mara ya kwanza kukutana naye ilikuwa 2014, 2014. 2014, lakini mwaka huo hatukuwa kwenye mahusiano. Ya, mimi nilikuwa Ubungo Islamic pale Ubungo Kibangu, nilikuwa nasoma namalizia form 4, na yeye nilipokuja nyumbani likizo nilimkuta pale kwetu, alikuwa kama mpangaji wetu pale, mpangaji wa mama yangu. Ehe, kwa hiyo ndio hapo nikaanza kumfahamu. Nilikuwa namfahamu kama kaka of course. Ile kaka na dada, ehe. Muda wa likizo unapoisha narudi shule na nini ya mpaka nikamaliza kidato cha 4, sikufanikiwa kuendelea. Kwa hiyo tulikuja kukutana tena 2016. Yeah, tukakutana tena hapo sasa ndo tukakutana privately sasa, sio ile kinyumbani nyumbani.
kwenye mahusiano sasa?
Ehe, kwa hiyo
Wakati huo sio Kigelegele huyu ambaye anapiga vigelegele.
hapana, kipindi hiko alikuwa Nyambese tu. Ehe, alikuwa ana jina lake la kinyumbani ambayo ndo tulikuwa tunamfahamu hivyo.
Anaitwa Nyambese jina lake ni
Ya, kwa hiyo 2016 tukakutana wenyewe tukiwa wawili, tukazoeana na nini, tukawa tumeingia kwenye mahusiano. Ya 2017 mwezi wa kwanza ndio tukaanza sasa kuishi wote sasa, ile kupika na kupakua. Ehe.
ikawa ni rasmi ni ndoa au ni mnaishi tu kwa kuiba?
Nakumbuka tulianza kwa kuishi kama miezi mitatu minne hivi. Afu baada ya hapo taratibu za mshenga zikafuatwa na nini, tukafunga ndoa. Yeah, lakini kipindi kirefu, yeah, yes.
Rasmi mkawa mke wa Nyambese. Mkawa Mrs. Nyambese.
Yes, nikawa Mrs. Nyambese. Kwa hiyo tukaanza kuishi pamoja tangu hiyo 2017, 2020 tukafanikiwa kupata mtoto wetu huyo. Yes, anaitwa Tunu, Princess Tunu. Yeah, kwa hiyo 2020, 2021 ndio kidogo tuseme Ibilisi naye alikuwa shetani na nini, mambo ni mengi, lakini to make a long story short ni kwamba tulipishana kidogo kauli.
Shetani alikuwa kazini.
Yeah.
Lakini haikuwa zile sababu ambazo zinatajwa na watu kwamba Kigelegele Yanga halali nyumbani, si wanawake wamekuwa anabadilisha wanawake wa Yanga na nini, amekuwa hakaliki nyumbani.
Of course kutolea nyumbani ilikuwepo kwa sababu ilikuwa kukiwa na mechi labda Tabora anaenda, tukiwa, yani kama mnavyomfahamu kila mkoa ukiwa na Yanga inakwenda na yeye anaenda, yeah. Kwa hivyo na umri wetu pia wa ujana Ehe, alafu pia ni mume wangu. Huyu sio kaka yangu.
Wivu mwingi.
Of course, na nina wivu na yeye pia analijua hilo. Kwa hiyo yeah.
Ilikuwaje labda siku hiyo kwamba mpaka ukapata na wewe kwamba uvumilivu kakushinda, ukabidi sasa bana mimi hapa hapana?
Yeah.
Ni picha au video ambayo uliona labda pengine haikukuridhisha,
Hapana. Vitu ni vingi. Unajua unapotoa maamuzi haitokei kwa mara moja tu. Ni swala linakuwa kama ni lipo kwenye mchakato wa muda mrefu. Kwa hiyo tuseme nilifanya uamuzi kwa kukusanya matukio mengi, sio kwamba ilitokea tu vupu. Hapana ya. Kwa sio tukio la siku moja.
lakini tunasikia ulimwambia achague kati ya Yanga au wewe.
Hapana. Ilikuwa kuna jinsi ilivyokuwa ambavyo nashindwa kuiweka, lakini kwa kifupi tu ni kweli ndoa yetu ilitikisika kwa sababu ya hizo harakati za Yanga. Yeah.
Uliona zimezidi sasa, imekuwa ni too much, anaisahau familia. Au pengine labda upande wa matumizi kwake Kigelegele alikuwa anaitunza familia yake au alikuwa anajijali mwenyewe, akiamka kashaondoka?
Yeah, zimezidi.
Sema ukweli kwa sababu tuko naye hapa.
Hapana, kwa upande wa matumizi ilikuwa kawaida tu. Yeah, ilikuwa kawaida kwa sababu kwa wakati huo ilikuwa hategemei Yanga kama Yanga. Alikuwa na shughuli zake ambazo mimi nimemkuta nazo. Ilikuwa sio kwamba ategemee Yanga. Kwa hiyo zile shughuli zilikuwa zinaendelea, ndio hizo ambazo zilikuwa zinatulisha na kutuhudumia. Yeah.
Labda pengine nje ya kuwa star, Kigelegele ni mtu wa aina gani? Yaani nje ya kuwa, tukimtoa Kigelegele huyu tukaja kwa Nyambese, ni mtu wa aina gani?
Yeah. He's very humble. Ana care. He's very smart. Yes, ni mwelewa sana. Namshukuru Mungu. Ni mvumilivu pia kwa sababu na mimi pia siwezi kujipa maua tu kwamba sina matatizo yangu na mimi, kwa tunavumiliana. Yeah, namshukuru kwa hilo.
Kigelegele Yanga akiwa nyumbani hapa anapenda sana kuzungumzia kitu gani?
Kiukweli tukiwa nyumbani sana sana ni stories za kifamilia. Tuna mipango yetu ya hapa na pale kama mke na mume. Ya, anapenda zaidi pia kucheza na mtoto wake na mwanae. Mambo ya kufuatilia maendeleo yake ya shule, vitu kama homework na nini. Akiwa nyumbani ni mtu wa kinyumbani zaidi. Yaani hata zile mambo ambazo zinaonekana kule, akiwa hapa anakuwa ni mtu mwingine kabisa. Anakuwa baba, anakuwa mume, anakuwa kiongozi wa familia.
Vipi sasa upande wako, labda marafiki zako au watu wako wa karibu walikuwa wanakuchukuliaje kwamba una mwanaume ambaye anapiga kigelegele, wakati tumeshazoea watu wengi wanajua kigelegele ni kwa ajili ya wamama.
Kwa ajili ya mama ya.
Sasa mme wako ndo ana hiyo situation, anakuwa anapiga vigelegele tena mbele za watu. Wewe ilikuwa inakupa wakati gani kwa watu wako wa karibu?
Hiyo pia ni moja kati ya zile sababu za ugomvi wetu wa kipindi kile, kwa sababu rafiki zangu mimi, watu wengi wanaonihusu mimi, familia yangu, rafiki zangu ni watu wa dini kidogo, kutokana na nilivyolelewa. Hata shule niliyosoma pia ni Islamic school. Kwa hiyo kidogo vitu hivi vya ushabiki na nini viko mbali kidogo na aina ya watu ambao nahusiana nao mimi. Kwa hiyo ni shida kidogo, ila kwa sasa hivi at least sio kama ile mwanzo ilivyokuwa. Sasa hivi kidogo watu wengi wananielewa, wanamuelewa na yeye pia, hususan wazazi wangu mimi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa sababu hata manabii wetu kipindi hiko ilikuwa mtu akizuka tu akianza haeleweki, ila baada ya muda fulani watu wanamuelewa. Yeah.
Labda ushawahi kupata nafasi ya kumshauri chochote Kigelegele kwamba unajua katika maisha haya ya umaarufu wake kuna mambo mengi najua anayoyapitia magumu, labda kuna siku ushawahi kumuona kabisa karudi hali yake ni tete zofu hali, yani mpaka unajiuliza mbona mume wangu hayuko hivi,
Yes, of course. Zinatokea hizo siku, hasa wanapokuwa hawako sawa labda kwenye masuala yao ya team na nini. Hizo siku zinatokea, ndio anakuwa hayuko sawa.
Yanga ikifungwa
Yanga ikifungwa of course, kwa hiyo hizo siku zinatokea.
inakuwa ni kubembeleza tu.
Lakini let me be honest. Huyu bwana sijawahi kumpa hope kwenye masuala ya kufungwa kwa sababu mimi sio shabiki wa Yanga.
Sio mtu wa mpira lakini sio shabiki wa Yanga kabisa. Kwa hiyo
Kwa hiyo ushabiki Yanga kabisa.
sishabiki Yanga kabisa.
Wewe ni timu gani?
Mimi ni Simba lakini mimi sio mtu wa mpira. Kwa kweli sifuatilii sana mpira. Ehe.
Lakini Simba.
Lakini ni Simba ya. Kwa hiyo huyu bwana huwa ni yani sana sana ni kumcheka tu. Yeah.
Unamuongezea maumivu.
Kumuongezea maumivu, kumtania na nini ya.
Lakini mwisho wa siku mambo yanaenda.
Mwisho wa siku mambo yanaendelea, tunashukuru Mungu kwa kweli. Yeah.
Umeonja yale tuseme umeonja ile ladha ya kuwa na star, kuishi na star, umeonja ile ladha ya kuishi na mtu maarufu. Unadhani pengine unawa encourage nini au unawaambia nini watu ambao wanatamani, pengine natamani, mimi natamani kuwa na mtu maarufu, unawaambia nini?
Kwa kweli ni kitu kizuri lakini kina gharama zake. Ehe, kama nilivyokuambia, kwa sababu mtu maarufu kidogo na watu ambao wanamtazama wanakuwa wengi. Ehe, alafu kila mtu na malezi yake. Kwa hiyo wapo wanaokuja kwa nia nzuri, wapo wanaokuja kwa nia mbaya. Vurugu za hapa na pale zinakuwa nyingi sana, panda shuka hizo yani. Kwa hiyo ni uvumilivu. Ipo yani.
Baba, mimi ni kushukuru sana na tena nikupongeze kwa kuwa na Kigelegele. Mimi nimemfahamu Kigelegele muda mrefu, ni mtu peaceful. Kigelegele watu wanajiuliza, Kigelegele anakunywa pombe, anatumia kilevi chochote? Kwa sababu anavyokuwa uwanjani anakuwa ni mtu kama vile mtu tayari kashaonja kitu fulani kupata mzuka.
Kweli. Ni kipaji tu niseme, ni kama karama ambayo amepewa na Mungu. Nashukuru sana mume wangu hatumii kilevi chochote. Havuti bangi, havuti hata hii sigara ya kawaida, hanywi pombe, hatumii kilevi cha aina yoyote ile. Yes.
Kwa muona.
Na nafikiri angekuwa hivyo yani.